Wazee, karibu tena Tubone Media channel namba moja kwa habari za moto, na leo tunakuletea breaking news kutoka kwa Harmonize Konde Boy mwenyewe. Ameteka mitandaoni kwa Insta story moja fupi lakini ni nzito. Konde Boy leo ametangaza albamu mpya, lakini sio kwa maneno mengi, bali ameandika emoji ya tatu na moja kama 31. Hebu tuingie ndani zaidi, na kama wewe ni mara ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe channel yetu na kuendelea kupata content kali kutoka kwetu. Na katika Insta story yake hivi karibuni Harmonize ameweka alama mbili tatu na moja kama 31 na bila maelezo yoyote. Hii imefanya mashabiki wake kubaki na maswali mengi kichwani. Je, 31 ni jina la albamu au ni tarehe ya kutoka albamu? Na hakuna maana nyingine ya siri. Wachambuzi wa muziki wanasema hii huenda ni staili ya Harmonize ya kuteka attention. Kumbuka kabla hata ya albamu ya Visit Bongo alitumia matamko kama loading na kuacha watu waumize vichwa. Na kwa rekodi Harmonize tayari ametoa albamu kali kama Afrobeat ambayo alitoa 2020, High School ambayo ilitoa 2021, lakini nyingine alitoa Made for Us 2022 na ya mwisho kabisa ilikuwa ni Visit Bongo ambayo aliachia 2023. Na hii sasa itakuwa albamu ya tano labda au ya sita, maana alivyowahi kusema mapema mwaka huu, albamu yangu ya sita iko jikoni. Na sasa watu wanajiuliza, je, ndani ya albamu hii atakuwa na kolabo na Abigail Chams? Maana wamekuwa akionekana mara kwa mara siku hizi, na au labda Harmonize atarudi na wakali wa kimataifa kama vile Burna Boy, Naira Marley na hata Diamond kwa surprise ya comeback. Na hakuna uthibitisho bado, lakini moja tu tunajua Konde Boy is never disappointed, na tunachotakiwa kufanya sasa ni kusubiri official announcement au track list iweke rasmi na Konde Boy mwenyewe. Sasa basi, wewe kama shabiki unadhani hii maana ya 31 ni jina, tarehe au ni msimbo wake wa kolabo kubwa? Tuandikie kwenye maoni hapo chini na usisahau kusubscribe hapa Tubone Media kwa update kali kama hizi. So mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.